Karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa baadhi ya maeneo yameendelea kupata mvua na hadi ilipofika saa 3 asubuhi ya leo, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi ndio yalipata mvua zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Wakati hali ya anga inaonyesha hali ya mawingu katika maeneo ya magharibi mwa nchi, baadhi katika maeneo ya kusini mwa nchi kuelekea maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe, lakini pia maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, na maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo ya kanda wa ziwa Victoria kutakuwa na ngurumo za radi katika sehemu chache. Maeneo yaliyo mengi ya nchi yataendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya Mwanza, Kagera na maeneo ya Mara kutakuwa na ngurumo za radi, lakini maeneo yote ya mwambao mwa pwani pamoja na Morogoro kutakuwa na mvua nyepesi. Maeneo ya kati ya nchi na nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya kesho. Wakati upepo wa bahari unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki, kumrazi, kutoka kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na kutoka kaskazini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Kwa wastani hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Wakati upepo wa ziwa Victoria unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kaskazini magharibi na hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Hali ya joto kwa hapa nchini tunatarajia kuwa maeneo mbalimbali yataendelea kuwa na kiwango cha juu cha joto, lakini zaidi katika maeneo ya pwani ya kaskazini ndiko ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kufikia nyuzi joto 34. Wakati hali ya mawio itaanza mapema zaidi huko Mtwara muda wa saa 11 dakika 57 na kumalizia Kigoma muda wa saa 12 dakika 48 nyakati za asubuhi. Na machweo yataanza mapema zaidi Tanga pamoja na Pemba muda wa saa 12 dakika 33 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1 dakika 10 nyakati za jioni. Tumalize utabiri kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, lakini kiwango cha juu zaidi cha joto barani Afrika kinatarajia kufikia nyuzi joto 36 katika jiji la Bangui hapo maeneo ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema.